Mimi naitwa Vitalis Oscar, ila watu waniita Meneja Don Classic Icon. Ni meneja wa branding, chapa na maudhui hiyo Wadudu Official, branding manager wa Wadudu Official. Leo nafurahi sana kuona msanii wangu Pastor Goralian kutokea Wadudu Official leo anamwengage mwanamke wake, mpenzi wake, anakaribia kuwa mke wake mtarajiwa. Kwa sababu sisi mkuu wa mkoa Paul Makonda alivyokuja Arusha, tulikula naye kiapo, tulifanya kikao na tukala naye kiapo, tukamwambia, tukakubaliana kwamba Ududu utakuwa ni brandi ambayo itakuwa ni jina la kutafutia riziki, lakini hapo tutaulinda mkoa wetu wa Arusha na Ududu utatufanya tupate riziki kwa ajili ya kulea familia zetu. Na tukaamua pia tukasema mkuu wa mkoa tukamwambia sisi tutakuwa ni alama kwa Arusha, tunataka tuache alama kwa vijana wengine na tuwe role model kwa vijana wengi ambao wako mtaani. Kwa hiyo tulikuwa Wadudu, lakini kuna watu walituchukulia tofauti, lakini wanashindwa kuelewa kwamba sisi tunawafeed kile ambacho tunataka ukifeed kwa Instagram na TikTok, lakini tuna maisha yetu baada ya hapo. Ule Ududu ni kutafuta riziki, na ndio hicho tulichomwashia mkuu wa mkoa. Hata alipokuja tulifanyia naye kikao cha kwanza kabisa sisi kama Wadudu, tukamwambia aim yetu sisi na tukamwambia tunataka tufanye kitu gani kama Wadudu, na akaamua kutushika mkono. Mkuu wa mkoa Paul Makonda alitushika mkono kuanzia siku ile ya kwanza na kutupa thamani. Kwa hiyo tukaona kama mkuu wa mkoa Paul Makonda ametupa thamani sisi Wadudu, lazima tuonyeshe jamii kwamba sisi ni watu ambao tunatumia jina la Wadudu kupata riziki, tunatumia jina la Wadudu kupata riziki na chakula cha kuwapa watoto wetu na familia zetu ambazo zinatutegemea. Kwa hiyo tukaona tunawafidi watu vitu lakini wanakuwa hawaelewi, tukaamua kuwaonyesha kwamba sisi tuna maisha baada ya hapo. Kwa hiyo ndio maana kama unavyoona Wadudu, Pastor Goralian leo anamuengage mwanamke wake, ashapeleka mahari, ashapeleka posa, ashapeleka mahari. Kinachosubiriwa ni ndoa tu, kwa sababu niko excited sana, nafurahi na niko hapa kwa ajili ya kuhabarisha jamii yote ya Watanzania na watu wa Arusha kwamba Wadudu ni watu sahihi, Wadudu ni watu ambao walikula kiapo kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda aliposema atatuaminisha kwenye jamii sisi tupate riziki. Tukaamua tutatumia ududu wetu sisi kwa ajili ya kupata riziki na tutakuwa chachu ya mabadiliko kwa vijana wengine. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru mkuu wa mkoa Paul Makonda, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumleta Mheshimiwa Paul Makonda Arusha na kutupa thamani. Pia tunawaheshimu na tunawashukuru viongozi wote ambao wanatushika mkono, pia makampuni yote ambayo yanatuamini sisi, hawasikilizi maneno ya watu, hawasikilizi comment za watu, wanaangalia engagement zetu kwenye social media, wanatupa kazi ya kuwa sima brand ambassador kampuni zao au tufanye nao kazi kwenye event. Tunawaambia Wadudu ni watu sahihi, ukitupa si risk umetupa familia zetu. Sisi tuna watu wako nyuma wengi ambao wanatutegemea. Na tulimwambia mkuu wa mkoa, sisi tutakuonyesha kwamba sisi sio watu wauni, sisi sio watu ambao watu wanatufikiria. Sisi ni watu ambao tunategemewa na jamii yetu. Ni kama hivi tunavyokuonyesha, tumeweza kukuonyesha kwamba maisha yetu ya nje hapa kwamba Wadudu pia sio watu ambao wanachukua tu mwanamke mtoto wa mtu akaishi naye ndani tu kiuni, hapana. Tunafuata taratibu zote. Ndio kama hivi tumeshaona, tulileta posa, tumekuja tushaleta mahari, tusha engage, sasa hivi tunasubiria ndoa. Na ndoa itakuwa tarehe 31 mwezi wa 8. Tutawapa ukumbi, ukumbi utakuwa wapi? Kwa hiyo tunawaalika watu wote wa Arusha, tunawaalika watu wote wa Tanzania kokote ulipo, kama tunaweza kufika tarehe 31 mwezi wa 8, karibu kwenye harusi ya Pastor Goralian Mdudu. Kama unavyoona nyuma yangu huko ni wadudu, huko nyuma kuna wadudu wengi sana, wadudu ni wengi sana wako huko, wadudu ni wengi wako huko nyuma, wanaendelea kula kuja kwenye kwamba wadudu sisi ni watu sahihi.
Iko hivi tu, alafu wadudu sisi hapa hivi. Hatukuchezei, sisi tuko live. Tunaoa live wenyewe, hatuna tambili kwenye moja yenyewe. Kama mboro hapa yenyewe ni live wenyewe. Oya. Si umeona wenyewe? Yaani sisi hatukuchezei. Fursa tunatangaza. Anayetaka kuolewa awai, madirisha ya usajili yako wazi kadhaa.
Kwa wadudu.
Umeona dirisha moja limeshafungwa, usajili mbio mbio. Watu wanakula mpaka wanashindwa kutembea wanatambaa. Mimi kwa pasta ndugu wangu naomba tu nimpe ujumbe kwamba ndoa ina changamoto, awe mvumilivu. Awe mvumilivu, maana asije akasababisha wadudu tukachafua kutokana na kwamba asije akaoa alafu kesho akatuletea staili baridi eti kwamba ni mavurugano alafu akafukuza wakati tumetoa mahela. Umeona tumempa shilingi ngapi pale?
Mari
Mamilioni mjomba wangu.
Milioni 6 kwanza maisha.
Ya kuanzia maisha. Kwa hiyo mimi nachomshauri tu pasta kwa heshima. Pasta, ndoa ina changamoto. Tuliona hata kwa wazazi wetu. Ngumi zilikuwa zinaruka kama Bruce Lee na Jet Li, lakini walitulia. Kwa hiyo awe mvumilivu. Changamoto ni moja ya njia ya yeye kufanikiwa kwenye ndoa. Hivyo tu pasta, karibu tena.
Mr. Kudo Nyoke baba mkanye mwanao yuko live na Kiswahili TV. Tumekuja kwenye party ya chali yetu mdudu wetu Pastor Goralian aka mdudu wa Arachuga, chali wa Makonda. Tumekuja kumsupport kwenye shughuli yake, lakini haijaishia hapa. Wadudu tuna maisha mengine baada ya kisanii. Pastor Gorali mwezi wa 8 tarehe 31 anamaliza shughuli yake, anaweka mama ndani.
Kiroho mbaya, na sisi tumekuja kumsupport kwenye shughuli yake wadudu wenzake hivyo. Sasa si ukitaja wadudu umetaja jina kubwa kinyama, kama vile ukitaja Simba au Diamond Platnumz, tunaona ni jina kubwa hilo. Na sisi wenyewe wadudu ni jina kubwa, lina brandi zake, lina matawi ya kila aina. Ndio maana Pastor Gorali tumemchangia kama ndugu yetu kiasi fulani cha fedha akaanzie maisha yake yeye na mke wake. Semeji anate tu na mdudu wetu wenyewe Pastor Gorali asimletee mawe kwa sababu si hatuna mbili kwenye moja. Anaweza akapigwa mangumi akuzidi akafukuzwa akaenda kwa alafu mahari yetu ikawa ni fedha tena kurudisha.
Vipi lakini pasta kaopoa kisu au kazingua?
Baba, sa mdudu kwenye kulogota la mama yenyewe si unaelewa akoseagi. Yaani anaopoa kisu yani ile nyeupe ya mashe.
Yeah. Mimi ninachoambia watu wote na wadau ambao wanataka kufanya kazi na Wadudu Official, Wadudu ni watu sahihi kabisa. Tunaanza kuonyesha mifano. Tulimhakikishia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, aliyekuwa mkuu wa mkoa, tuliwahakikishia na viongozi wote wa serikali, pia tunamhakikishia na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Wadudu ni watu sahihi, ni brand name tunatumia kwa ajili ya kupata riziki. So tuliamua kwamba tulisema kwamba sitakuwa chachu ya mabadiliko kwa vijana wengine. Kuoa sio jambo rahisi. Ukimwona kijana tena wa kaliba ya Pastor Gorali ambaye ni msanii na yuko trending sasa hivi, alafu unamuona anaamua kuoa, ni maamuzi ambao unajua kabisa ni maamuzi ambao ni maamuzi magumu na ni maamuzi ambao tayari yana umungu ndani yake. Kwa hiyo watupe kazi na wajue Wadudu ni watu sahihi sana. Sisi tuko kwa ajili ya kurepresent mkoa wetu wa Arusha, hatuna kingine.
Shikarabo, shika, shikarabo, shikarabo, shika, shikarabo, shikarabo, shika, shikarabo, shika, shikarabo, shikarabo, shika, shikarabo, shikarabo, shika, shikarabo, shikarabo, shika. Shikarabo acha kushika veve, shikarabo acha kushika nyani, shikarabo acha kushika momi, shikarabo acha kushika manzi, mashangazi wanaotaki kazi. Jumapili naanza nikiwa chachi, we huko baa unafanya nini? Kidogonyi jo madhabahuni, pate neno dogo uache uuni. Haleluya wote, haleluya wote, haleluya wote, haleluya wote. Shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika.
Yo Mr. Pastor, nimekuja kwa chachi, nataka kuokoka, nimechoka kuteseka. Jana usiku kucha nilikuwa napombeka, nilikuwa na veveka, nilikuwa na moka. Mr. Pastor ni ng'ora, aibu, nimechoka kuteseka, nataka kuokoka. Napiga magoti, natubu mazambi, haya mazambi, natubu mazambi. Nilikuwa mkataba kumpenda kokobina na kesha tumbina, masaa 20 unikosi na chalumbe, kidogoni nivutike na jembe.
Haleluya wote, haleluya wote, haleluya wote, haleluya wote. Shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika. Ha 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 ha. Wadudu wa Song'ata mmefunguliwa. Hii ni tobo ya tobo.
Asante, asante. Makofi ya zile basi mjomba. Hawa ni wadudu, mziki hawauchoki, hawa wanakeshaga. Mbaya ni mbaya. Wewe meneja Doni, naomba nikupe maiki, najua mmekabidhisha mzigo uweze kusema neno la busara. Yaani huyu hata mkicheka anacheza. Umeona? Acheni kucheka sasa. Yaani mkicheka anazidi kucheza.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Doni kama walivyoambia MC alivyoambia, mimi ni meneja wa Wadudu, nasimamia chapa na maudhui. Anachoanza sasa hivi ni anaenda kuanza maisha. Zamani alikuwa anafanya maisha, sasa hivi anaenda kuanza maisha, sababu ya maisha kuwa na familia lazima uwe baba, ujue kusimamia majukumu yako. Sisi kama timu ya Wadudu, familia ya Wadudu Official, sababu Pastor Gorali tunafanya naye kazi, sisi tutampa tarehe 28 tutamwekea milioni 5 kwa ajili ya kuanza maisha. Sisi as a team ya wapi makofi?
Kwa hiyo sasa ili jukumu mimi nasimamia chapa na maudhui, jukumu la kumpa pesa nimeidhinisha, lakini meneja mkuu ambaye ndo mhasibu ndo kila kitu atakiwa afanye transaction, ataonyesha muamala. Mimi nimemaliza kutoa maamuzi.
Naomba niongeze moja iwe sita.
Hiyo mimi nimetoa maamuzi ya milioni 5, kwa hiyo milioni 6 utajua mwenyewe.
Yangu mimi, yangu mimi.
Milioni 1 itakuwa ya meneja Regari kwa meneja Mbale. So wewe Pastor Goralian, wewe ni ndugu yetu, ni familia yetu, tunafanya wote kazi. Kwa hivyo tutakupa kwa ajili ya kuanzia maisha. Tutakupa milioni 5 kwa ajili ya kuanzia maisha. Kwa hiyo milioni 6 na ya meneja Vale ikatoa milioni 1, kwa hiyo itakuwa milioni 6 kwa ajili ya kuanzia maisha.
Sita, sita.
Shemeji yangu tumempa hiyo ili awe na uwe na uhakika wa maisha kwamba ukienda huko kuna kianzio. MC.